Huo moto wayaka mama, moto wayaka. Wayaka mama, moto wayaka. Huo moto wayaka mama, moto wayaka. To wayaka mama, moto. Hao chali chalile mama, chali chalile. Chali chalile mama, chali chali. Hao chali chalile mama, chali chalile. Chalile. Hao chali chalile, chali chalile, chali chalile, chali. No fear. Asanteni sana Mheshimiwa viongozi wa chama wa ngazi mbalimbali, katibu wa sekretarieti, spika wa bunge la wananchi, viongozi wa BAVICHA na makamanda wapiganaji, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Cha kwanza kabisa, naomba kwa dhati ya moyo wangu na kwa niaba ya chama, kwa niaba ya katibu mkuu wa chama John Mnyika, niwapongeze waratibu wa CHASO Dar es Salaam kwa tukio hili. Waswahili wanasema ukiona vinaelea manake nini? Mpaka tumefika hapa leo, manake kuna watu walianzisha wazo, wakalifanyia kazi, wakaingia gharama, mpaka dakika hii tuko hapa tunaliona linaendelea. Hongereni sana CHASO. Maana yake kwa nini nawapongeza? Nawapongeza kwa sababu hawa vijana wanafanya mambo haya wakiwa na majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza linalowapeleka chuoni ni kusoma na kufaulu. Maisha ya vyuo vikuu mnayajua, unaishi kwa kupambana ili uweze kuclear. La pili ni kazi ya kufanya siasa za ndani ya chuo, siasa za wanafunzi wanafanya. Lakini la tatu ni kufanya siasa za nje ya chuo za CHASO kama hizi. Kwa hayo majukumu matatu ni makubwa, kama wanaweza kuyafanya ni lazima tuwapongeze, kwa sababu tulioko uraiani hatuna majukumu makubwa kama hayo tunayoyafanya. Ndio maana tunaweza kuorganize vitu vingi vizuri. Hongereni, hongereni sana kwa kuacha kazi yenu ya kusoma na kuja hapa. Hongereni sana. Kwa hizo ni pongezi nitaka nizitoe, lakini nitoe pongezi kwa viongozi wote wa chama, BAWATA, BAVICHA na wengine wote mliokuja hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono hawa vijana. Sasa sikuja hapa kwa ajili ya kupongeza, maana mtu akinisikiliza afu akapita atajua huyu mgeni rasmi amekuja leo kwa ajili ya kupongeza. Hapana, nina mambo ya kuongea. Lakini ukiwa umekwenda Serengeti kwa ajili ya kuangalia hutafumba macho ukiona swala ambao unawajua, utawatazama na swala ukitafuta nyati ambao huwajui. Kwa nimeongea hayo mambo kama ya utangulizi ili niweze kwenda kwenye jambo ninalotaka kulizungumza kwa uhakika na kupitia nyie liweze kufika kwa Watanzania. Jambo moja tu, jambo ambalo limetokea jana la operation ya kuondoa wakazi wa eneo la Ngorongoro linalofanywa na serikali ni jambo baya sana, limesababisha madhira mengi sana, lina uongo mwingi sana. Hasa ili kuweza kuondoa huo uongo, ili watu wa Ngorongoro wasiyefahamu waliye vijana waelewe, na Watanzania wote wanayesikiliza vyombo vya habari, wanayesoma vyombo vya habari waweze kuelewa ukweli. Naomba nizungumze nanyi kuhusu ukweli wa Ngorongoro. Naomba mnisikilize vizuri kabisa. Kuna uongo mwingi umesemwa na nitasema na kila mmoja, na kama chama tunataka nini kichukuliwe dhidi yake. Sheria ya kwanza ya kutangaza hifadhi za taifa.
Mwaka 1951 sheria ambayo ilitangaza eneo la Serengeti kuwa hifadhi ya taifa. Na wakati huo ukisema hifadhi ya taifa ya Serengeti ilikuwa inajumuisha Ngorongoro, Tarangire, Serengeti, Maswa Game Reserve na maeneo mengine yote ilikuwa ni hifadhi ya Serengeti. Ikatungwa sheria na wakoloni mwaka 1951, na nasema hili ili muweze kulinganisha kati ya serikali ya CCM, serikali ya weusi wenzetu, na serikali ya wazungu, ni serikali gani ilijali wa Tanzania kuliko wenzake. Mwaka tungwa ya kutangaza hifadhi ya Serengeti, sheria ilikuwa hivi kwamba wananchi waliokuwa wakiishi katika mbuga hizo wana haki ya kuendelea kuishi humo, wana haki ya kutumia ardhi ya Serengeti kuendeleza yao, na walikuwa na haki ya kuwinda kwa kutumia silaha za jadi kwa ajili ya chakula chao. Hawakuruhusiwa kuwinda kwa kutumia silaha za kisasa, lakini waliruhusiwa kuwinda kwa kutumia silaha za kijadi. Eneo la Ngorongoro liwe ni game reserve ambayo watu waruhusiwe kukaa na haki ya kumiliki ardhi ya Ngorongoro ibakie kwa watu wa Ngorongoro na waendeleze maisha yao pamoja na wanyama. Manake sheria inasema, na zikatungwa sheria mbili. Sheria ikatungwa mwaka 59, sheria ya Serengeti ambayo inataka wananchi wasikae kwenye mbuga ya Serengeti, na sheria ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambayo inaruhusu mchanganyiko wa wanyama na wananchi kukaa kule mwaka 59. Kwa sheria hiyo watu wote walikuwa wanakaa mbuga ya Serengeti, Wamasai wote walikuwa wanakaa mbuga ya Serengeti, wakahamishiwa Ngorongoro. Na kwa sheria hiyo watu wa Ngorongoro wana haki ya kumiliki ardhi ya Ngorongoro, wana haki ya kuwinda kwa kutumia silaha za jadi, na wana haki ya kuishi na wanyama pale Ngorongoro. Na wameishi hivyo pamoja miaka yote toka 59 mpaka leo. Serikali hawajatuambia wale watu wameharibu nini pale Ngorongoro. Serikali hawajatuambia kwa nini sasa wanataka watoe na wanatumia sheria gani. Mkuu wa mkoa wa Arusha anasema kwamba hili ni eneo la serikali, hii ardhi ni ya serikali. Hebu mkuu wa mkoa wa Arusha atuambie ardhi ya Ngorongoro ni ardhi ya serikali kwa sheria ipi? Serikali inamiliki wanyama wa Ngorongoro. Wananchi wa Ngorongoro kwa mujibu wa sheria wanamiliki ardhi ya Ngorongoro, wana haki ya kuendeleza, wana haki ya kuwinda kwa kutumia silaha za jadi kwa ajili ya chakula chao, na wamefanya hivyo muda wote. Sasa uongo wa kwanza ni wa mkuu wa mkoa kujaribu kuwaaminisha Watanzania wasiyejua kwamba ardhi ya Ngorongoro ni ardhi ya serikali, na kwa hiyo wakazi wa Ngorongoro hawatakiwi kuwepo pale. Huo ni uongo na sheria ipo. Lakini uongo mkubwa kuliko wote ni uongo wa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Mnajua kuna wakati alisema amewaita viongozi wa kimila wa Masai wa Ngorongoro, na akasema ameongea nao, wamekubali kwa hiari yao kuondoka kutoka Ngorongoro na kwenda Handeni Tanga. Siku mbili baadaye wakajitokeza wananchi wa Ngorongoro wakiwa Ngorongoro penyewe, wakasema ni uongo, waziri mkuu hajakaa. Watu Wanapigwa risasi Ngorongoro. Waziri Mkuu anataka kuwaaminisha Watanzania ambao wanaona kwa macho, na dunia ya leo sio dunia ya zamani. Watu wameona wananchi waliopigwa risasi, watu wameona vurugu zinazoendelea Ngorongoro, watu wameona mkuu wa mkoa amekwenda na jeshi la polisi Ngorongoro, wanapiga watu risasi. Waziri Mkuu anasema hakuna vurugu inayoendelea Ngorongoro. Tanzania ya leo sio Tanzania ya zamani. Tanzania ya leo sio Tanzania wapi? Ya zamani. Na sikilizeni niwaambie, ni nini kimesababisha hili swala la Ngorongoro? Kwa lazima niwaeleze, na lazima muelewe kubwa hili ambalo tunaliongea hapa. Leo tunaongea Ngorongoro, lakini ukienda kwenye maeneo yote yanayopakana na hifadhi za taifa, kuna shida kubwa sana ya migogoro baina ya wahifadhi na wananchi wanaishi maeneo hayo. Na kwa aina na idadi ya mbuga za wanyama tulizonazo na hifadhi za taifa, maeneo tengevu tulionayo ni theluthi moja ya Tanzania, ya ardhi ya Tanzania iko kwenye maeneo ya hifadhi. Manake kama ukichukua kwamba Watanzania wanaishi kwa usawa maeneo yote, Watanzania milioni 67, theluthi moja yao wanapakana na maeneo ya hifadhi. Manake watu leo walioko kwenye shida ya hifadhi ni zaidi ya Watanzania milioni 22 wanaishi kwenye maeneo ya shida ya hifadhi. Na serikali ya CCM haijawahi kufanya juhudi yoyote ya kutatua hiyo migogoro. Hiyo migogoro ipo toka wakati huo mpaka leo, ipo hiyo migogoro inaendelea. Nitawapa mfano tu huo wa Ngorongoro. Mgogoro wa Ngorongoro, ndugu zanguni, umeanza lini? Mgogoro wa Ngorongoro umeanza toka mwaka 1980 hadi mwaka 1993, wakati ambao mfalme mmoja wa Oman alikuja na familia yake kuanza kufanya uwindaji kwenye hifadhi ya Ngorongoro. Na ndio ujue mambo yote haya yanayofanyika ni kwa sababu kuna upigaji. Mambo yote yanayofanyika watu wanateseka ni kwa sababu kuna wizi. Akaja yule bwana amewinda mwaka 92 akapewa eneo la kuwinda Ngorongoro. Alikuwa anakuja anawinda anatoka, anawinda anatoka. 92 akapewa rasmi eneo la kuwinda. Na mwaka 93 walifanya sio uwindaji kimsingi, ni uhamishaji wa wanyama. Uwindaji ulioitwa uwindaji mkubwa ambao haujawahi kutokea duniani wa kuwinda wanyamapori. Wakabebwa umbwa mwitu, wakabebwa duma wakiwa hai, wakabebwa twiga wakiwa hai. Gazeti jarida la New York Times la tarehe 13 mwezi wa 11 1993 liliandika likishitushwa na uwindaji huo wa wanyamapori kutoka Ngorongoro. Waulize serikali ya CCM, Tanzania ilipata kiasi gani kwenye uwindaji huo? Waulize nchi ilipata kiasi gani? Yule bwana yuko mpaka leo amejenga ikulu Ngorongoro, amejenga ikulu Ngorongoro. Wamasai waliyehifadhi wale wanyama miaka yote hawatakiwi kuwa Ngorongoro, lakini kuna mgeni mmoja ameruhusiwa mpaka kujenga ikulu. Sio mwekeza Ngorongoro. Wanaondolewa kwa sheria ipi? Na wanaondolewa kwa fidia gani? Na kwa makubaliano na nani? Tunajua serikali ikitaka kuchukua eneo kwa ajili ya kuendeleza, sheria inataka anayeondolewa afidiwe kwa usahihi na kwa haraka. Watu wa Ngorongoro wanaondolewa pale kwa makubaliano na nani?
Kwa sheria ipi, kwa biashara gani inataka kufanyika pale yenye faida kiasi gani, kwa nani, tujue. Lakini sio hivi hivi tu. Na sisi kama chama tutasimama na watu wa Ngorongoro, na tunataka serikali ya Samia ielewe na dunia ielewe, sisi kama chama hatuwezi kuwa tayari kuona serikali inayetumia jeshi linalolipwa na kodi za Watanzania kwenda kupiga risasi wa Tanzania ili waondoke kwenye eneo kwa faida ya mgeni mmoja ambaye malipo anayeyalipa hatujui anamlipa nani na ni kiasi gani. Na baada ya kusema hilo, nimewaeleza kwamba watu wale wako pale kwa mujibu wa sheria. Sheria ya mwaka 1959 haijabadilika. Wana haki ya kumiliki ardhi ya Ngorongoro, wana haki ya kuwinda kwa kutumia silaha za jadi, na wana haki ya kuchanganyika na wanyama. Hiyo ndio sheria ya Tanzania. Labda kama watu wengine wana sheria nyingine, lakini hizi ndio sheria zilizopo. Sasa mimi na mashaka hata waziri mkuu kama sheria anasomaga au yuko pale tu anafikiria kwa kutumia tumbo lake. Watu wanaotokana na wizi wa uchaguzi ni watu wa ajabu sana. Watu ambao hawawajibiki kwa watu kwa sababu hawakuchaguliwa na mtu. Na sasa sisi kama chama tunataka nini? Tunataka nini? Cha kwanza, tunaitaka serikali ya Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi, iache mara moja mpango wake wa operation ya kuondoa watu Ngorongoro. Iache mara moja, kwa sababu watu wa Ngorongoro wana haki ya kuwepo pale kwa mujibu wa sheria. Cha pili, tunataka serikali ya CCM iwaachie wananchi wote waliyekamatwa kwenye mgogoro wa Ngorongoro, walioko kwenye mahabusu mbalimbali za polisi na mahakamani, waachiwe bila masharti yoyote. Tunalitaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Tulia Ackson, spika wa bunge, aelewe. Nadhani haelewi yeye anaongoza chombo gani. Yeye anadhani yeye ni mteule wa Samia Suluhu Hassan. Na ndio bahati mbaya ya kuwa na bunge na Chama cha Mapinduzi tu. Spika ni kiongozi wa bunge ambacho ni chombo cha uwakilishi wa wananchi wa Tanzania, sio subordinate wa serikali. Tunamtaka spika na bunge lake waunde kamati ya bunge iende ikachunguze kikamilifu madhira yaliyotokea Ngorongoro na waliyehusika wawajibike, na ajifunze kupitia maspika wengine. Wakati Samuel Sitta akiwa spika wa bunge, ilifanyika Operation Tokomeza. Operation Tokomeza ililenga kutokomeza majangili kwenye hifadhi, ikageuka ikawa Operation Tokomeza mifugo na wafugaji. Watu wakauawa, watu wakateswa, mifugo ikauawa. Ikaundwa kamati ya bunge. Ndio kamati ambayo ilimfanya Kagasheki akiwa waziri wa utalii na maliasili akajiuzuru. Ndio kamati ambayo iliwajibisha watu wengi. Lakini Tulia anadhani bunge lile ni chombo chake binafsi ambacho kinaripoti kwamba kuna polisi ameuawa, na anaripoti kwamba kuna zaidi ya watu 40 waliyepigwa risasi na kuumizwa vibaya. Waziri mkuu anasema hakuna mapigano. Huyu sio waziri mkuu anayeweza kukaa akalipa kodi za Watanzania akaheshimika na akapewa ulinzi kwa kodi za Watanzania. Anakostahili ni kuwa mtaani. Anastahili kuwa mtaani, kama sio kuwa mahabusu akisubiri kesi yake, ni kuwa mtaani.
Tunamtaka rais achukue hatua. Haiwezekani tukawa na viongozi wa serikali, viongozi wa umma wanaolipa kodi zetu wanadanganya wakingali ofisini. Lakini pia tunamtaka rais amchukulie hatua, amwajibishe mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, ambaye yeye amechukua polisi na kwenda kuvamia wananchi Ngorongoro. Huyu ndio ameenda kuanzisha vita ya Ngorongoro. Lazima achukuliwe hatua. Amesema uongo, anasema ardhi ya Ngorongoro ni ardhi ya serikali. Kwa sheria gani? Walete sheria waliyetunga ambayo inasema watu wa Ngorongoro hawastahili kuwa pale, au hifadhi ya Ngorongoro imeacha kuwa eneo la mchanganyiko kati ya wanyama na wananchi. Watuletee hiyo sheria. Tunamtaka rais, kama sio sehemu ya tatizo hili, amchukulie hatua waziri wa utalii na maliasili, kwa sababu matokeo haya yote yanatokea, yeye ni waziri, hatujamsikia, hajaenda Ngorongoro, hana utatuzi wowote ambao ameufanya. Hawa watu hawataki kuwa ofisini. Lakini tunataka pia serikali itueleze na ieleze Watanzania, hivi Ngorongoro kuna uwekezaji gani unaotaka kufanyika kama sio uvunaji? Kwa sababu huyu Mwarabu aliyoko pale anachofanya ni uvunaji. Sasa wanawatoa wananchi wakisema kuna wawekezaji wanataka kuwekeza nini Ngorongoro, ambacho kitazaa kiasi gani na faida hiyo inaenda kwa nani? Watueleze, kwa sababu sisi ni Watanzania, nchi ni ya kwetu, tuna haki ya kujua serikali yetu inataka kuleta mradi gani Ngorongoro, ili tuseme tuwaunge mkono kwamba watu wa Ngorongoro wapishe. Wanataka kufanya nini? Watueleze Wamasai kukaa na wanyama Ngorongoro wameharibu kitu gani? Tunasubiri hizo hatua kutoka serikalini. Lakini sisi kama chama, nimesema tutasimama na watu wa Ngorongoro kwa sababu wako pale kwa mujibu wa sheria za nchi hii, na hatutakubali watu wafukuzwe wapelekwe mahali kusikojulikana. Na kwa mtindo huu wa serikali ambao waziri mkuu ameongea na watu ambao sio wa Ngorongoro, wanasema wameandaa makazi Handeni, watapeleka watu ambao sio wa Ngorongoro na watu wa Ngorongoro hawatapata hayo makazi. Kwa watu wa Ngorongoro kimsingi wasikubali kuondoka pale, wasikubali, wasikubali, wasikubali. Na wapigania haki za binadamu tusikubali, na sisi kama Chadema hatutakubali, na wanahabari tusikubali, tusikubali, kwa sababu unajua tukinyamaza kwa sababu liko kwa watu wa Ngorongoro, kesho litakuwa Kinondoni.